Video pamoja na audio ya star wa muziki wa Bongo Flava wa kuitwa Harmonize katika wimbo wake mpya wa Attitude ambao ulikuwa unafanya vizuri sana this time around kwenye game ya muziki wa Bongo Flava kupitia mtandao wake wa kijamii wa YouTube, kwenye channel yake ya YouTube ya Harmonize, vimeshuka watazamaji katika hali isiyo ya kawaida kutokana na namna ambavyo tunatizama mpaka sasa hivi. Na wewe ukipata nafasi ya kuweza kwenda kwenye YouTube, nafikiri hili unaweza ukawa umelithibitisha kupitia kwenye YouTube channel ya msanii wa muziki wa Bongo Flava Harmonize_TZ. Video ya wimbo wa Attitude ilikuwa na watazamaji 900,000. Can you imagine? Ndani ya masaa 19 yani. Na wameshuka hadi kufikia watazamaji 700,000 ndani ya masaa 20, huku audio ya wimbo huo ikifikisha watazamaji 640,000 na imeshuka mpaka watazamaji 510,000. Hii si mara ya kwanza kwa YouTube channel za wasanii kuchezewa hivi hivi kwa upande wa watazamaji. Kama unakumbuka na kama ukumbuki, naomba nikurudishe nyuma na uweze kukumbuka, Alikiba, Baraka The Prince na wengine wao pia waliwahi kulalamika kuhusu swala hili la watazamaji kushuka, kupunguziwa watazamaji and stuff. Kama unakumbuka wakati Alikiba ameachia ngoma yake watazamaji wakashuka, ilikuwa ni moja kati ya vitu ambavyo viliibua headline nyingi sana kwenye mitandao ya kijamii na watu wakapata nafasi ya kuweza kutoa maoni yao na wakasema kwamba ule mchezo unaofanyika si mzuri kwa afya ya ukuaji wa game ya muziki wa Bongo Flava. Hiyo ni moja kati ya story ambazo zinaonekana. So hiyo video ilikuwa inafikisha almost watazamaji bilioni 1 chini ya masaa 24, na inaonekana kwa kasi ambayo ilikuwa nayo according to my own opinion mimi yani, si ndio, my self opinion, lakini kwa namna ambavyo imeonekana ni hivyo. By the way, kwenye masaa 20 inaonekana kuwa na watazamaji 760,000. Apparently ni video ambayo ilikuwa inafanya vizuri sana kutoka watazamaji 900,000 hadi 700,000. Can you imagine? Hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo vinaendelea kuonekana kuwa kwenye trending kubwa sana kwenye mitandao ya kijamii. Na audio nayo ilikuwa na 640,000, nayo imeshuka hadi kufikia watazamaji 517,000 and something, na bado pia inaonekana kuendelea kuwa hivyo. Sasa huu ni mchezo ambao umeonekana kuwepo katika baadhi ya wasanii, lakini haya matukio hatujawahi kuyashuhudia kutokea kwa wasanii kutokea ndani ya records label ya WCB, kwa sababu wao most wanapokuwa wanaachia ngoma, ngoma zao zinatembea na wanasema wale viewers ambao wanaonekana, yani watazamaji ambao wanakuwa wanaonekana kwenye chain ya YouTube ndio hao hao wanatembea nao mpaka mwisho yani. Binafsi mimi sijawahi kusikia malalamiko haya kutokea katika upande wa pili wa WCB Wasafi kwa artist wao wanaonekana. Sasa kuna baadhi ya maoni makubwa sana kutokea kwa mashabiki ambao wanaonekana kuweza kuifuatilia kwa ukaribu game ya muziki wa Bongo Flava. Baadhi yao wanasema huu kama utakuwa ni mchezo na ukithibitika kuwa hivyo, kwa sababu si mara ya kwanza kufanyika, na bahati mbaya kwenye dashboard ama kwenye system za YouTube hiki kitu yani hakuna in effect way. Yani viewers wako wanaonekana ndo hao hao, yani kama wakionekana wawili kwenye a real time view ndo hao hao. Ambacho kinakuwaga tofauti ni kwamba unajua kuna ile estimated review, yani watazamaji, makadirio ya watazamaji, lakini na wale real time review ambao wanaonekana though kama ambavyo wanaonekana unaitizama hii video, yani hao watu wanaonekana it's a real time viewers, au sio? Lakini wale estimated viewers maana yake mimi nakuwa nawaona kupitia kwenye dashboard yangu. Sasa Wizo 255 anasema wafanye wanavyoweza, huyo IT anayechokonoa chokonoa achokonoe tena, ipungue mpaka ianze tena zero yani viewers. Na tunachojua sisi ni kwamba Attitude imefikisha watazamaji milioni 1 less than 24 hours, chini ya masaa 24. Wameona ukubwa wao wa Harmonize na ndio maana zinatokea kashikashi zote hizi. Yo Harmonize, kanyaga twende baba, tumechelewa sana. In Lemutis voice ameandika hivyo mshikaji wa kuitwa Wizo 255 kupitia kwenye mtandao wake wa kijamii wa Instagram. So viewers wamepungua, yani kama kimbunga cha Jobo ambacho tumesikia taarifa zikitoka hapa juzi kuhusiana na watu kuchukua tahadhari and stuff, kwa wale ambao wanaendelea kuifuatilia kwa sasa. So hii ni moja kati ya stories ambazo zimekuwa ni kubwa na nimeona busara pia kushare na wewe. Unahisi tatizo la kuchezewa kwa YouTube channel za wasanii huwa linatokana na nini yani? Na hiki kitendo cha watazamaji kupungua kwa baadhi ya wasanii ukiondoa WCB, unafikiri huwa inatokana na nini? Na nini maoni yako kuhusiana na huu mchakato? Hebu naomba uniachie maoni yako hapo chini na usisahau kusubscribe, kucomment, kulike pamoja na kushare. Maana ya Mwizi Mpapuki. Yeah.